Ni matarajio makubwa kwa wakazi wa mikoa ya nyanda za juu kusini magharibi mwa Tanzania hapo baadaye kuona wakijenga, wakisomesha na hata kuendesha maisha kupitia zao la parachichi ambalo kwa sasa limeshika hatamu kwa kujichukulia umaarufu katika masoko ya ndani na nje ya nchi.
Wafadhili waone namna kuja kutusaidia wakulima wa Njombe wa parachichi kwenye swala la maji. Imekuwa ni changamoto kubwa sana. Ili nchi iendelee, basi kama sisi wakulima wa Njombe tukipata maji tutaweza kuibadilisha Tanzania na serikali itaweza kupata mapato ya kutosha kutokana na parachichi.
Wanasema kwamba endapo mamlaka husika itachukua hatua mapema ya kubuni na kuongeza vyanzo vya maji, basi zao hili litazalishwa kwa wingi zaidi katika kukidhi uhitaji sokoni. Kwa sasa baadhi ya wateja wameanza kukosa zao hilo kutokana na kupungua kwa uzalishaji.
Utatunufaisha pakubwa kwa sababu mpaka sasa tunapata tabu sana ya kupata maji ya kumwagilia matunda, kwa vile matunda yetu yanahitaji maji mengi wakati wa kiangazi.
Kwa kweli watu wengi ninashauri mimi bora walime kilimo cha parachichi, kinaweza kikawakwamua kwenye maisha.
Jitihada za kukabiliana na changamoto hiyo ya ukosefu wa maji zinaendelea kuchukuliwa. Kampuni ya Ensol inaona hapana budi kuwasaidia wananchi kwa kuwaletea mitambo ya umwagiliaji inayotumia sola kusukuma maji.
Maji ya kuanzia lita 600 mpaka 1000 mpaka 1400. Kwa hiyo kama mtu ana eka moja mpaka tatu mpaka kufikia tano, uwezekano ni mkubwa kutumia hivyo visima vya kienyeji kuweza kupampu. Ukimwekea ile pampu ya kuzama chini alafu ukamwekea na sola, anaweza kumwagilia na akawa na kilimo endelevu.
Parachichi limekuwa zao linalotegemewa hasa katika mikoa ya Njombe, Iringa na Mbeya, zao ambalo kwa sasa linauzwa kwa shilingi 1500 hadi 1600 kwa kilo. Kutoka mkoani Njombe, Kayuni TV, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.